Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Kwa hivi sasa tunaizamia sehemu ya Tamrini ambapo tutakuwa tunaangazia masuala ya changamoto zilizoko katika sekta ya elimu. Nafahamu kwamba watoto wamerejea shuleni, kumekuwa hakuna CDF. CDF sasa imeshafika. Tutakuwa tunaelezwa jinsi ambavyo pengine changamoto zilizoko zitakavyokuwa zinatatuliwa ama zinatatuliwa vipi. Studioni ninaye mbunge wa maeneo ya Kacheliba, Titus Lotee, karibu sana kwenye studio za KBC. Mtazamaji, pia tulikuwa tunamtarajia seneta wa maeneo ya kaunti ya Murang'a Joe Nyutu ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la Seneti, lakini hakuweza kufika. Lakini kando na hivyo, tutakuwa tunaendelea na mahojiano. Karibu sana Lotee kwenye studio za KBC. Na moja kwa moja pengine nitakuwa na elekee katika swala tata ambalo limekuwa miongoni mwa wanafunzi na walimu na wazazi kwa jumla, tatizo la zaidi ya wanafunzi 131,000 kutokuwa hawajarejea shuleni.
Asante sana.
Tatizo liko wapi? Tunafahamu kwamba kufikia sasa serikali imeshatoa zile fedha za kufadhili masomo katika shule mbalimbali. Ni kwa nini bado tunashuhudia watoto zaidi ya 100,000 kwamba hawajafika shuleni walikoitwa?
Asante sana kwa kunipatia nafasi katika studio hii ili tuweze kuangazia mambo ambayo yanakumba sekta ya elimu. Tunajua kwamba sekta ya elimu ni industry kubwa sana katika nchi hii ambayo tunajaribu kukuza vipawa za wanafunzi wetu kutoka kwa wanapokuwa wadogo mpaka wakawa wakubwa. Kitu ambacho imekumba sekta ya elimu kuanzia hapo awali ni mambo ya malipo ya shule, karo. Ndio maana serikali zote kuanzia serikali ile ya kwanza alipoingia Kenyatta akasema kwamba sisi kama nchi ya Kenya tunataka kupambana na majanga matatu. Janga moja ilikuwa ni ukosefu wa elimu, na ikawa kwamba serikali ya kwanza mwaka wa 63 ilikuwa imeweka mikakati kuhakikisha kwamba elimu inaangaziwa sana. Na ukiangalia katika bajeti ya Kenya tangia mwanzo, serikali zote nne ambazo zimepita, sekta ya elimu ndiyo inakuwa na bajeti kubwa sana, kwa sababu tuna lazima kwamba wanafunzi wetu zaidi ya milioni kama 20 wako katika shule, na kila mwaka tutakuta kama class 8 wale ambao wanafanya darasa la nane, wanafunzi zaidi ya 1,200,000 wanafanya mtihani kila mwaka, na inaendelea kuongezeka. Kitu ambacho tumekiona ni kwamba katika serikali zote nne kumekuwa na ile inaitwa kisia ya kwamba lazima tukuwe na 100% transition, ama watoto wote ambao wanafanya mtihani katika darasa la nane wahakikishe kwamba wamepita, wameenda katika shule za sekondari, lakini hatujawahi fikisha pale, hatujawahi. Wakati ambao tulijaribu kukaribia pale ni wakati wa serikali ambayo ilipita, serikali ya Uhuru Kenyatta, ambayo tuliona kwamba wanafunzi zaidi ya 900,000 wakati Amina Mohamed alikuwa waziri, karibu wote walikuwa wameenda kwendea sekondari. Lakini wakati huu kuanzia mwaka jana tuliona kwamba ile 100% transition imekuwa kwamba imeanguka, na mwaka jana tuliongea mwaka wa 2021 tukasema kwamba pengine kwa sababu ya mambo ya corona wanafunzi zaidi ya 300,000 hawakuweza kwenda katika sekondari, 300,000. Lakini wakati huu tunaongea kuhusu 131,000. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tumeanza tena kupanda. Kwa hivyo kwa hakika corona ilifanya mambo ambayo haikuwa mzuri kwa kufanya ile transition kutoka primary school mpaka secondary school. Tulikuta kwamba wasichana wengi wengi ambao hawakuweza kwenda katika masekondari walikuwa ni wasichana, kwa sababu wakati wa corona watu walilazimika kusoma wakiwa manyumbani. Ile kulazimika kusoma wakiwa manyumbani ilimaanisha kwamba kuna wale ambao sasa walifanyishwa makazi ya nyumba hawakuweza kusoma na wakapoteza hari ya kusoma. Kuna wale ambao walipata mimba kwa sababu ya mandhari ya nyumbani, kusomea nyumbani, na shule nyingi za bweni zimekuwa zikichunga wanafunzi shuleni. Wale ambao wanakaa nyumbani sana sana ndio wanapoteza kwenda mbele. Kwa wakati huu sasa, tukirejea wakati huu ambayo tunatafuta wanafunzi zaidi ya 131,000 ambao hawapatikani, hawajaweza kwenda shule. Jana niliposikia wanafunzi wale ambao waliitishwa, kwa sababu wizara ilitoka nje ikasema kwamba leze tutafute wao wanafunzi tujue shida ilikuwa ni nini. Shida ya kwanza ilikuwa ni karo. Wengi wamesema kwamba hawawezi kwenda shuleni kwa sababu hawana karo. Shida ya pili Ikawa ni wengine wameanguka mtihani, wamepata mambo mengine ambayo wanaweza kufanya kimaisha. Like wengine wameamua kukua wafanye biashara, wengine wameamua kufanya kazi za nyumbani, wengine wameamua kutosoma tu. Kwa hivyo kuna ile pia msisimko ya kuwa watu wanaona hata tukisoma katika nchi hii tupate certificates ya aina zote, kazi haziko na kuna watu wanachoka. Kwa hivyo ni changamoto kwa serikali kuhakikisha kwamba wanafunzi wote, licha ya kuwa tutakuwa na makazi baada ya kumaliza kusoma ama hapana, wanafunzi waweze kusoma. Tatizo ambayo ningependa kuangazia wakati huu ni tatizo ya mambo ya karo. Tatizo ya mambo ya karo. Tunajua kwamba ndio pesa za CDF zimetoka, na sio CDF peke yake, kwa sababu kuna watu wengi wanaangalia ni kama kwamba pesa za CDF peke yake ndiyo inatumika kulipa karo za shule. Kuna pesa ambazo pia zinatolewa na makaunti zote 47. Kuna pesa ambazo zinatolewa pia na serikali kuu kupitia zile scholarship tofauti tofauti. Kuna pesa ambazo zinatolewa na wafadhili kama vile Equity, Mastercard Foundation, Jomo Kenyatta Foundation. Kuna wafadhili wengi sana ambao wanasaidia wanafunzi kwenda shuleni. Lakini kitu ambacho ningeangazia mimi, kwa sababu pale ndio mimi niko, ni mambo ya pesa za hazina za eneo bunge ama CDF. Hizi fedha zimetolewa kama tayari shule zimefunguliwa. Shule zimefunguliwa, ndio tumeona bilioni 10 imeingia katika account za bunge ama CDF, sio bunge, CDF. Na zile fedha zilipoingia tayari shule zilikuwa zimeanza kufukuza wanafunzi, kwa sababu shule ukiingia leo, mtoto atahitaji kula, mtoto atahitaji chokaa, atahitaji kalamu, hawataangoja pesa ya kesho. So tunapoongea leo, nimeona mbunge mwenzangu akipeana hundi pale za CDF. Wao ni wa kwanza. Kuna wale ambao sasa wameanza kufanya application, kwa sababu wabunge na wale ambao wana shikilia hizi fedha hawangeweza kuambia watu waanze kufanya zile maombi bila kujua kwamba fedha zitakuwa. Kwa hivyo ile ndio limekuwa tatizo kubwa.
Mimi najiuliza, na nafikiri tulipokuwa tunazungumza nilikuuliza hilo swali, maanake kwa sasa ndio pesa zimekuja,
Zimekuja ndio
zimekuja, lakini zimekuja kwa kuchelewa.
kabisa.
Zimekuja wakati ambapo wanafunzi wanafaa kwenda shuleni na wakati ambapo wananchi pale mashinani wanawaambia kwamba wanahitaji hiyo basari.
Yes.
Sasa iweje kwamba ni sharti usubiri hadi pale hizi shilingi bilioni zitakuwa zinatolewa kuja kwako kwa kamati ya NGCDF ndiposa iweze pengine kuangalia ni nani anayefaa, ni nani hafai, na muda bado unasonga. Kwa nini pengine kama wajumbe msichukue ule mfano ama mchukue mbinu tofauti kwamba wakati Januari unajua lazima watoto watakuwa wanakwenda shuleni. Kwa nini nisije nikachukua fomu pale katika ofisi yako nikaweka tu yale nahitajika kujaza hiyo fomu afu nikarejesha, alafu wakati ambapo pesa zinakuja unipatie tu pesa mara moja?
Yakawa tayari?
Kwa nini nisubiri hadi pale ambapo pesa za CDF zitakapokuwa zinafika katika akaunti ya CDF mashinani?
Well, sisemi kwamba wabunge wote hawajafanya hivyo. Kuna wale ambao wamejitayarisha mapema, na hii nchi tuna zaidi ya eneo bunge 290. Ndio maana tukiongea kwamba kuna wanafunzi zaidi ya 131,000 ambao hawajaweza kupata karo za CDF ama zile za county ama zile za zimetoka katika serikali kuu, sio kwamba wabunge hawakuwa tayari. Kuna wale ambao wamekuwa tayari kabisa, ndio maana wengine pesa zilipoingia hivi wakaanza kupeana hundi. Lakini kuna eneo bunge zingine ambaye hawakuwa tayari, kwa sababu kitu ya kwanza haikujulikana pesa zitatoka lini. Unakumbuka kabla hatujafunga bunge Desemba mwaka jana, wabunge waliteta wakasema hatuwezi kufunga bunge mpaka kwanza tuone kwamba kuna fedha za CDF ambazo zitatumika kulipa karo. Na waziri wa fedha akasema kwamba hatuna fedha za kuweza kutoa, na wabunge walipiga kelele sana mpaka rais mwenyewe akaingia, na rais alitupatia hakikisho akasema kwamba ikifika wakati mtaenda Christmas tarehe 25 mwezi wa 12 fedha zitakuwa ziko. Kwa hivyo katika ile neno la rais, wabunge wengine wakaenda wakaanza kuchukua makaratasi wakawa ni tayari, lakini kuna wale ambao bado walikuwa wanaogopa, wakasema pengine tu itakuwa ni statement za kawaida, wakangoja. Kwa sababu nchi hii nitakwambia leo, ukiambia mtu kuna fedha zitakuja, dada yangu, hauna nafasi nyingine ya kwenda kuexplain ama kumwambia, kumweleza haikuweza kuja kwa sababu ya National Treasury ama kitu kama hiyo. Ndio wabunge pia wanacheza safe, wengine wanasema mpaka tujue tumeona, tukawa ni kama wale Thomas wa Biblia Hatuwezi amini mpaka tuishike, mpaka tuitambue, mpaka tuione. Wale ambao sasa walikuwa wanacheza Thomas safe, wao sasa ndio wanaanza kuchukua makaratasi walipoona kwamba pesa zimeingia na karatasi zimeanza. Najua hii wiki ikipita, ikifika mwaka wiki ujao, wanafunzi wengi zaidi ya pengine nusu ya wale ambao hawajaingia shuleni watakuwa wameingia shuleni. Kwa hivyo tunasema kwamba imekuja kuchelewa, haimaanishi kwamba wale 131,000 wanafunzi ambao hawajaenda shuleni, haimaanishi kwamba wamekosa kwenda shuleni. Wataenda, wabunge wanafanya mkakati. Nilipokuwa nakuja studioni nimeona wanafunzi wengi na masanduku sasa wanaenda shuleni. Wao tayari wamehesabika katika ile orodha ya 131, lakini sasa wanaanza kupunguka kwa sababu pesa zimekuja. Ile himizo nitakuwa naye ni kwamba serikali ichukulie mambo ya elimu kimaanani sana, kwa sababu kama fedha za CDF zingekutoka mapema, takwimu hii ya 131,000 ingekuwa kidogo sana.
Kunazo hofu miongoni mwa wazazi kwamba huenda ikawa baadhi ya wanafunzi huenda wakafungiwa mlango wa kujiunga na shule, na ninahisi kilio chao, maanake sasa ukisema kwamba baadhi yenu mnacheza safe ya kwamba usije ukawaarifu wananchi kule mashinani kwamba una pesa za CDF na ilhali huna, maanake huenda ikakuwa mwaka 2027 ukaonyeshwa mlango. Sasa pale unabidi ucheze kiwewe wanavyosema pale mjini, ili kwamba usijipate kwamba unawaahidia watu vitu ambavyo havipo. Lakini ni jinsi ambavyo pengine Lote tunaweza tukaangazia kwamba kadri mnavyozidi kuhakikisha kwamba mna hakikisha kwamba kiti chenu hakiendi na mtu mwingine, maanake natumai kwamba ungependa pia kuendelea na kiti hii katika uchaguzi ujao. Pale ambapo unazidi kuhakikisha kwamba kiti chako hakiendi na mtu mwingine, usicheze tu safe jinsi unavyosema, bali uhakikishe kwamba hii idadi ya wanafunzi ambao hawajaripoti shule kutokana na kwamba pesa hazipo na kutokana na kwamba pesa zinakuja wakati huu na zinapokuja ndiposa mimi kama mzazi ama mwanafunzi nalazimika sasa kwenda kuchukua fomu za basari wakati huu. Ni jinsi ambavyo, ni vipi ambavyo tunahakikisha kwamba kuna usawa ili kila mtu kwa nafasi zake ama interest zake zikuwe zimelindwa.
Kitu ya kwanza ambayo lazima tutambue ni kwamba nchi hii ni yetu, watoto ambao hawako shuleni ni wetu. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza wazazi ambao pengine wanafikiria kama wanafunzi wao watafukuzwa shuleni kwamba wizara na sisi kama bunge tutahakikisha kwamba hiyo imefanyika, kwamba wizara haiwezi kuwafukuza wanafunzi kwa kuchelewa, kwa sababu sio katika kupenda kwao kuchelewa. Kuchelewa hii imechangiwa na pengine utoaji wa pesa kutoka National Treasury. Kwa hivyo ni lazima pia shule zitambue kwamba wao wanafunzi hawajataka tu kuchelewa kwa sababu wamependa kuchelewa. Wamependa kuchelewa, wamechelewa kwa sababu hawajapata fedha ambazo zilikuwa zinatakikana. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo ningehimiza ni kwamba wazazi ambao wanafunzi wao bado wako nyumbani, wakishapata hizi fedha za CDF wakimbie mara moja shuleni, na ikiwa kwamba hawawezi kuchukuliwa na wale ambao ni wasimamizi wa shule, waweze kuongelesha wabunge wao ili wabunge waweze kuingilia mambo hayo kati, kwa sababu sio makosa ya mbunge kwamba pesa zilichelewa, sio makosa ya mzazi kwamba pesa zilichelewa, na sio makosa ya mwalimu, ni makosa ya nchi yetu nzima. Kwa hivyo lazima pia tutambue kwamba ni makosa yetu sisi wote, na lazima mwanafunzi asiumie kwa sababu makosa ambayo ni zetu. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza. Kwa hivyo wazazi wasikuwe na wasiwasi kwamba pengine watafungiwa nje. Najua kwamba kuna term dates. Hizo term dates pia zinafanywa na ministry. Hizi ministry ndio wale ambao tunaweza kuongea na wao. Na hii ministry pia inatambua kwamba wanafunzi hawaweza kuweza kwenda shule kwa sababu fedha zimechelewa. Sio tu fedha ambazo za CDF zimechelewa, hata hii ambayo tunaita capitation, fedha ambazo zinaenda kwa shule ili kuwezesha shule kuendelea mbele, zio pia zimechelewa. Ndio maana mwalimu amefinywa, yuko katikati kati ya ukuta na mawe ngumu. Akiacha wanafunzi shuleni hawezi kuwalisha, akiwafukuza nyumbani tutakuwa tunapoteza kama nchi. Kwa hivyo sisi wote lazima tutambue kwamba ni changamoto ambayo ni ya nchi na lazima sisi wote tuitatue. Lakini walimu ambao wananisikiza, wazazi ambao wananisikiza, itakuwa ni vizuri sana wanafunzi wetu wasiumie kwa sababu fedha zilichelewa. Wanaweza ku catch up na kushika mbele na kwenda na wale ambao wameweza kuingia mapema mbele yao.
Naam, naona umeruka katika swali langu lililokuwa linafuata, swala la capitation, na unasema kwamba Pengine hazijafika, na nilikuwa nataka kukuuliza kule unakotoka ni kwamba fedha zimefika ama hazijafika? Maanake wakati mwingine unapata kwamba wazazi wanalalamika na kusema kwamba pale ambapo napopeleka mtoto shuleni na hakuna pesa ambazo zimelipwa, unalazimika kurejea na mtoto wako nyumbani. Kuna visa kama hivyo, lakini waziri wa elimu ameshasema kwamba pesa za capitation zimeshatolewa. Sasa ni kwamba alitudagai, alitudanganya ama iko vipi? Pesa zimefika, hazijafika?
Kwa heshima kuu kwa Waziri Magoha na mdogo wake Bwana Kipsang Belio daktari, kwa hakika pesa zimetolewa, zimetolewa, zimeenda, lakini sio zote. Pengine hapo ndio tu pengine tungeweza kujadili zimetoka zote ama hapana, lakini kutolewa zimetolewa, fedha zimetolewa, nusu za capitation zimeenda, ziko katika shule zetu.
Ama ziko njiani?
Lakini kama mwalimu mkuu, hizi fedha zinakuja kwa wakati ambao pengine hautarajii ama zinakuja kwa wakati ambao umechelewa. Kwa hivyo walimu wakuu wengi pia wanacheza safe, pia wanacheza safe kuhakikisha kwamba tusije kwamba tuko na wanafunzi wote wakati huu na kwa muda mfupi sana tuone kwamba fedha zimeisha na pengine waziri ama wizara haijatoa pesa zingine. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba waziri wetu amesema ukweli, kuna pesa zimetoka, na hii ni himizo tu kwa Wakenya. Rais amesema kwamba ni lazima sasa tugharamie bajeti yetu sisi wenyewe, hatuchukui loan ili tuweze kuendelesha budget zetu katika nchi hii. Ndio maana lazima sisi tuendelee tuweke mkakati ya kutoa ushuru ili nazi serikali ikuwe na fedha chungu mzima ya kuweza kuwezesha maendeleo ya nchi hii kama vile masomo kuendelea wakati ambao unawafaa. Kwa wakati huu sidhani kama ni serikali imekataa ama kudinda tu kutoa fedha. Serikali inataka, ina nia ya kutoa hizi fedha, lakini ni vile fedha ambazo zinachukuliwa ama zinaokotwa kama ushuru zinakuja kwa uchache sana.
Naam.
Yeah.
Asante sana kwa kauli hizo. Pengine sijui kama umesikia visa vya wanafunzi kutozwa shilingi 200 kwenda kutahiniwa, kuonekana kana kwamba wanafaa kupatiwa msaada wa masomo. Sasa wananchi pale wanajiuliza, iwapo mimi sasa sina uwezo wa kumsomesha mwana wangu, aidha wewe mtoto wa kike, mtoto wa kiume, sina uwezo, kwa nini uniambie kwamba lazima sharti nilipe shilingi 200 ndiposa mtoto wangu aje kutahiniwa, ama ile wanasema interview ya scholarship? Sasa kama sijiwezi, kwa nini ninabidiika kulipa pesa ndiposa pengine nikaonekana kama mimi Lote ninaweza kufadhiliwa?
Mimi napinga sana, napinga sana kama mbunge na pengine wabunge wenzangu na pia wale ambao ni wasimamizi wa wizara zetu. Tunapinga kwamba wale ambao hawajiwezi kabisa wawezi tena kuambiwa kutoa pesa zaidi. Ndio maana waziri wa elimu amekuwa katika mstari wa mbele kupinga ile ongezeko ya school fees kwa namna yoyote ile. Tunajua kwamba kila shule imepewa kiwango chake ambayo inaweza kutosa wanafunzi, lakini tukiingia ndani tunakuta kwamba wale ambao ni wasimamizi wa mashule, principals na board wa shule, wanakuwa na pesa ambazo ni fiche za kando ambazo pia wanatoza, ambao pengine ukifuata wakati mwingine unakuta ni pesa mingi hata kushinda zile ambazo zinatakikana kulipwa kama school fees. Kwa hivyo mimi napinga na najua serikali hii inapinga, lakini wale walimu, wale wasimamizi wa mashule ambao bado wanafanya vile, nataka kuwaonya kwa sababu serikali hii ni serikali ambayo inaongea, inataka kutenda kitu ambacho inasema. Tusijaribu tutumie mbinu fiche kuwanyang'anya wazazi wetu and especially wale ambao hawajiwezi fedha. Tufanye mambo kwa haki. Haina haja kutoza 200. Hiyo 200 nimesikia, lakini hiyo 200 nasema ni haramu. Ni haramu kwa sababu haijapitishwa na waziri, haijapitishwa na wizara na haijapitishwa na bunge. Kwa hivyo haina haja tuanze kufanya fedha fiche kwa sababu tunahitaji pengine kupata sifa, pengine tunahitaji kupata fedha ambazo ni za kando. Hapana, haiwezekani vile, ni vibaya.
Lote, mimi nilipokuwa nasoma nafikiri nilishuhudia mambo ya basari hapa na pale. Wakati mwingine ukapatiwa shilingi 2,000, wakati mwingine shilingi 5,000 kulingana na pengine jinsi ambavyo mtu anaweza kuwa uhitaji wake kulingana na kiwango na asilimia cha uhitaji. Sasa basi pale nyumbani ama pale mashinani, mimi ningependa kujua, mtazamaji angependa kujua, mnaangalia mnatumia mbinu gani kuona kana kwamba mimi Gladys ninafaa zaidi ya yule mwingine? Maanake ziko lalama kule mashinani kwamba wakati mwingine mnapatia basari watu ambao hawafai, pesa ambazo zimetengwa kwa manufaa ya wananchi ambao pengine wana mahitaji zaidi hawaziwafikii. Na wakati mwingine pia nikamwona mwingine analalama kwamba pesa hizo hazifai kupatiwa watu ambao wako katika elimu ya juu.
Pengine ungependa kutuambia ukweli ni upi? Sasa pale mimi nimesoma nikamaliza degree yangu nikataka kusonga mbele, ina maana kwamba sifai pengine kuja pale kwenye CDF kuitisha pesa ama inafaa kwa vipi?
Kitu ya kwanza ni kujaribu kujua lengo la CDF ni nini. Basari ya CDF lengo lake ni kwamba tunahitaji kusaidia wale ambao hawajiwezi kimasomo, kifedha kulipa masomo yao, uwe katika shule ya sekondari ama uwe katika elimu ya juu. Kwa hivyo mimi ningepinga kwamba yule ambaye yuko katika elimu ya juu asipate hizo fedha. Mimi ningesema kwamba yule ambaye anahitaji, kwa sababu hilo ndio lengo la fedha hii, yule ambaye anahitaji na hawezi kujilipia na ili hali ana hari na nia ya kusoma. Ile ni kitu cha kwanza. Kitu ya pili, mimi ningependa kutoa mfano wangu mimi kama mbunge wa Kacheliba katika eneo bunge la West Pokot, katika kaunti ya West Pokot. Jinsi vipi ambavyo tunatambua wale ambao hawajiwezi na wale ambao hawanajiweza. Kitu ya kwanza ni kwamba katika hii inaitwa vetting ya bursary, tunatumia chifu na naibu wake, tunatumia wale ni education stakeholders, tunatumia mapasta wao katika makanisa, na pengine sina masia shek wengi, na pengine wale ambao ni madini tofauti tofauti, lakini mapasta wengi niko na wao. Wale wengi ambao wanahitaji sana wanaenda kwa wao wakiomba msaada, wale wanawaandika chini. Mimi kama mfano, kuanzia tarehe 5 mwezi wa 12, mimi ni mmoja ambao wale wamekuwa tayari, tulikuwa tunangoja tu fedha. Tarehe 5 mwezi wa 12 nilifungua ile inaitwa application process ya bursary, na yangu inafanywa na simu, online application. Unaingia tu CDF Kacheliba, unaingiza rekodi zako, shule ambayo unasomea, fedha ambayo unahitaji, mahali ambapo unatoka, chifu wako ni nani na pesa ambayo unahitaji.
Tusio na simu
Ukishafanya ya unatumia simu.
na tusiokuwa na simu?
Wale hakuna mtu, hakuna Mkenya hana simu. Kitu ya kwanza nitasema wale hata ukitumia kabambe, hii njia ni rahisi sana, kwa sababu nitakwambia kwa mfano, nilipoingia mwaka 2022 wale ambao walikuwa na apply bursary walikuwa chini ya 4,000, kwa sababu walikuwa wanatakikana kwenda kutengeza makaratasi katika vijiji, katika miji mikuu.
Kunao, kuna wale wanatumia simu zile almaarufu kabambe. Sasa hao
Kwa mfano hapa kwangu wangeenda mahali ambapo panaitwa Kacheliba Town ama wangeenda Kapenguria Town. Kupanda matatu kwenda Kapenguria Town utatumia shilingi 200, 300, 500 kwenda kusaga karatasi ili uweze kufanya application yako. Unaona, kufika jioni utakuwa umetumia 1000, 2000 kufanya tu application ya bursary, alafu uende utafute mahali ambapo ofisi iko, uende ukawache ile application. Lakini kwa simu hauhitaji kusafiri mahali popote, na sio lazima iwe tu simu yako. Waweza kwenda mahali popote, mahali ambapo kuna Mkenya ana simu, ukaingiza mambo yako. Kwa hivyo unaweza kutembea miguu tu mpaka pale katika soko ambayo mnakunywa chai, ukaomba simu, ukaingiza maneno yako. Kwa hivyo kwa dakika moja yanakurudishia, ile simu inakuregeshea kwamba your application has been accepted with this code number. Kwa hivyo ile code number ndio utakuwa unatumia kufanya tracking wakati ambapo kitaenda kwa vetting. Kama wakati huu, wiki huu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, komiti zote katika wodi, katika constituency yangu wanafanya vetting. Vetting ni kwamba wale ambao wote waliomba wanaangaliwa kwa undani. Chifu ataulizwa, chifu, wajua huu mtoto, wajua jinsi ambavyo kwao iko, pasta, wajua huu mtoto. Kwa hivyo wiki mzima kutakuwa na kupiga msasa, na wakati ambao tunapiga msasa tunaitisha watu wote katika wodi hile kuja katika mkutano, na tunaanza kusema okay, mtoto wa number 1 huyu mtoto anaitwa John Jane. Huyu John Jane nani anamjua? Anatoka familia gani? Na wakati mwingine wapata kwamba raia wenyewe watakwambia huyo anahitaji, huyo hahitaji. Kwa hivyo tunafanya hivyo kwa wiki mzima. Wiki ikifika mwisho, then inaenda kwa chief na kwa wale ambao ni wasimamizi wa masomo katika eneo hile kupiga muhuri ambazo zimekubalika, na watafanya pendekezo. Huyu kwa hakika hata tukimpatia shilingi 5,000 hawezi kwenda shule. Huyu kwa hakika anahitaji shilingi 20,000. Inaandikwa pale. Hivyo ndivyo sasa itatoka pale ije kwa manager wiki ujao. Kwa mfano mimi tarehe 7 nitafanya launching ya bursary na checks zote zitakuwa zimetoka. Kwa hivyo kuna mbinu tofauti ambayo wabunge wanatumia kuona jinsi vipi ambao wanaweza kujua nani anahitaji, nani hahitaji. Kwa hivyo ni mbinu tu ya kila mbunge kujiwekea mkakati kuhakikisha kwamba unaangalia ni nani anahitaji. Mimi yangu ni wazi. Baada ya kupeana bursary, una ruhusa ya kuja na ile tracking code yako kuuliza maswali. Mbona sikupata?
Mbona nilipata mingi ama mbona nilipata kidogo?
Naam.
Kwa hivyo hivyo ndio vile ambavyo watu wanaweza kufanya.
Tulipokuwa tunaanza ulisema kwamba kuna mitazamo tofauti kwa sasa. Chimbuko la wanafunzi 131,000 kutoenda shuleni ni kwamba wakati huu watu wanasema kunao baadhi yao wana misimamo kwamba wakati mwingine ukienda kusoma hautapata hata kazi. Ndio kuna changamoto ya kazi, na kufikia sasa serikali inawatafuta wale wanafunzi waliozoa alama ya A, sio? Sasa nashangaa kwamba wakati mwingine si kana kwamba unakwenda kusoma ndiposa upate kazi. Wakati mwingine unasoma, lakini kuna vile ambapo hayo masomo yanakupanua mawazo. Kama pengine ulikuwa unataka kuanzisha biashara hata ukapanuka hata zaidi. Sasa pengine tunapoangazia changamoto zaidi kwa wale ambao wanasema kwamba wakati mwingine kusoma haifai, ni afadhali nikaenda tu nikafanyia kozi zangu za useremala pale nyumbani na vitu kama hivyo. Mnachukua mbinu gani kubadili taswira kwamba kuna umuhimu? Manake nafikiri kitambo ama bado kwa sasa bado tunasema kwamba elimu ni msingi.
Kwa hakika elimu ni msingi, lakini nataka tujirudishe nyuma kidogo. Tulipokuwa tunasoma wakati wangu, pengine si wakati wako, wakati wako ni baadaye kidogo. Tulikuwa tunaambiwa soma ili upate kazi. Soma ili upate kazi, na tulikuwa mfano wa watu wengi ambao walisoma wakawa maprofesa, wakapata kazi, wakawa madaktari. Kwa hivyo masomo yetu katika nchi hii ya Kenya ilikuwa ni kwamba usome upate kazi, na mawazo ya kila mtu, mawazo ya kila mtoto kwa wakati huu haijakuwa kwamba ukisoma unatakikana kuwa ni kupanua tu akili yako, kupanua mawazo yako. Ilikuwa kwa wakati wote ni kwamba usome ili upate kazi. Inabidi tubadilishe hiyo sasa, inabidi sana kubadilisha, kwa sababu hii ni nchi yetu, na ukiona tumebadili hata mbinu ya masomo kutoka 844 sasa tumeenda ile inaitwa CBC, ni kwa sababu tumegundua kwamba 844 ilikuwa tu kazi yao ni kutayarisha watu ambao pengine ni wasomi ambao wanatafuta tu kazi, haijawapa zile mbinu ambazo wanaweza kutumia kusurvive katika maisha. Ndio maana 8E CBC ningependa kuipigia pato sana kwamba inakuwa njia mojawapo ya kubadilisha jinsi ambavyo tunaangalia masomo, ili masomo isikuwe tu kwamba wewe lazima usome, baada ya kusoma bali upate kazi. Watakana unasoma ili upate ujuzi ya kuweza kujiendelesha kimaisha. Kwa hivyo hii ndio kitu ya kwanza, CBC itakuja kubadilisha hii. Kitu ya pili ni kwamba wale ambao wamesema kwa wakati huu hawawezi kwenda mbele, pengine wale ambao wako ndani ya 131,000 ambao hawakuenda mbele, wameona kwamba kuna wengi ambao wana makaratasi. Ukitembea katika jiji la Nairobi utakuta mtu amesema mimi nimepata daktari, nilikuwa na max 400 nikiwa primary, nimekuwa na A nikiwa secondary, nimekuwa na degree 3, lakini naomba kazi. Utawapata pale barabarani. Hiyo inamaanisha kwamba sasa wale ambao wanatembea wakiwaona wakifanya vile, wanaona pia hata sisi tukisoma pengine tutajipata pale. Ndio wengine wanaanza kukata mbinu tofauti ya kusema kwamba haina haja, nikishafika darasa la 8 nimejua kusoma Kiswahili na Kiingereza, inawezesha mimi nikasonga maisha mbele. Kwa hivyo nadhani pia mawazo ya Wakenya imeanza kubadilika, lakini ya muhimu sana ni kwamba masomo isiwe tu kwa sababu ya kupata kazi, bali ya kupanua mawazo. CBC itabadilisha. Tumeona program za serikali sasa zimekuja. Serikali imesema kwamba inajenga manyumba katika nchi hii, na wale ambao wanajenga wataingia katika zile colleges ambazo zinaitwa TVET. Na wakati wa serikali ya Uhuru mpaka serikali hii ya Ruto, TVET colleges zimewekwa katika kila eneo bunge, na wanafunzi wanaambiwa muingie huko kwa fujo, kwa sababu sasa kazi ambazo zinapatikana ni kazi ya ujenzi, kazi ya kufanya mambo ya stima, kazi ya kufanya mambo ya kompyuta, kazi ya kufanya mambo ya kuendesha magari, mambo ambayo ni tofauti na vile tulikuwa tunaambiwa hapo awali kwamba soma kwanza upate degree kama 2 3, uanze kupata kazi kwa ofisi, uvae tai, uanze kuzunguka katika kiti ambayo ni baridi kushinda hii, alafu ndio itasemekana kwamba umesucceed kwa maisha.
Tumai kwamba vitu vyetu studio sio baridi unavyosema. Mimi nina msimamo tofauti, lakini tuendelee mbele na tuangazie zaidi ya changamoto unakotoka katika maeneo ya West Pokot. Ni mojawapo ya maeneo ambayo yanakumbwa pengine na changamoto za mimba za mapema. Sasa pengine ni mimi ningetaka kujua ama tungetaka kujua watazamaji jinsi ambavyo katika kaunti hiyo na kaunti zinazofanana na kaunti hizo, jinsi ambavyo pengine mikakati ipi itiliwe maanani ama iwekwe ili kuhakikisha kwamba msichana wa kike anasoma hadi pale anapokutana na la si kuambiwa kwamba alishe mifugo.
Ama akaolewe mapema?
Kitu ya kwanza lazima mimi kama mkazi na also mtu ambaye anakuwa ni kiongozi katika kaunti ya West Pokot, ningependa kusema kwamba tunajipata katika mahali ambapo pengine Wakenya kwa muda mrefu wametupatia jina ambayo pengine kwa sasa tumeachana nayo. Tumekuwa kweli na jina mbaya hapo awali, na ningependa kusema kwamba wakati mzungu alikuwa anatoka nchi hii mwaka wa 63, kuna districts ambazo zilikuwa zinaitwa closed districts, zile ambazo mzungu hakuingia hata kidogo kufanya maendeleo yote. Mojawapo ya district hizo ni West Pokot ambayo sasa ilikuwa district, sasa ni county.
Naam.
Tuliachwa nyuma kimasomo, tuliachwa nyuma kivitu mingi sana, lakini tumeshikana mbele sasa. Wakati huu wakati tunasema kuna profesa mahali fulani, pata na sisi tuna profesa. Tunaposema kuna madaktari mahali fulani, hata na sisi tuna madaktari. Kwa hivyo tumekuja mbio na tumeshikana na wengine, lakini ile ambayo bado pengine tuko nyuma ni changamoto ya miundo misingi ambayo hatukuwa nayo. Ndio maana tulikuwa na fedha ambazo zinaitwa Equalization Fund. Tulipokuwa na katiba ya 2010 tukasema kwamba lazima tukuwe na fedha ambazo zitalete nchi ama counties ambazo ziliachwa nyuma ziweze kuwa na miundo misingi kama wale wengine. Kwa hivyo tunakosa madarasa, tunakosa mabweni, tunakosa mambo mengi ambayo pengine wengine wako nayo. Na tukikosa hayo tunakuta kwamba wanafunzi wengi bado hawawezi kwenda shule kwa sababu hatuna hayo maneno. Licha ya kuwa tunaweka fedha zetu za CDF katika kujenga mashule hayo, hatuwezi kushikana na wale wengine ambao walikuwa wamejengewa mashule hayo mbeleni na serikali. Kwa hivyo utakuta kwamba wasichana wetu ambao pengine wangeenda shule hawawezi kwenda shule kwa sababu hawana mabweni, hawawezi kwenda shule kwa sababu hawana madarasa. Kitu gani ambacho kitafuata? Itapata kwamba wasichana wale wataolewa kwa mapema, watapata mimba kwa mapema. Kwa hivyo tunasema sisi kama viongozi wa eneo bunge, mimi kama kiongozi wa eneo bunge Kacheliba, ama sisi kama viongozi wa kaunti ya West Pokot, tunajaribu sana kuhakikisha kwamba tumekuwa na miundo misingi zetu, tumekuwa na madarasa zetu, tumekuwa na bweni zetu ambazo pia zina huwa ambao watu hawawezi kuingia tu kuanza kuharibu wasichana wetu. Na itachukua muda, haitakuwa leo, lakini nakuhakikishia kwamba kaunti ambayo inasonga mbele kwa kazi haraka sana kujaribu kushikana na wengine ni West Pokot County.
Naam. Asante sana kwa kauli hizo. Lakini kuna swala ambalo nimekuwa nikiliona juzi juzi na ni swala ambalo kwa kiasi kikubwa mimi binafsi yangu nimejiuliza maswali mawili matatu. Iwe kwamba wakati mwingine baadhi ya wabunge kama wewe wanaambia wananchi pale usilipe fedha zaidi ya shilingi 1,000, kwingine anaambiwa usilipe shilingi zaidi ya 2,000, kwingine hata usilipe chochote, mtoto wako aende shuleni. Sikuona hizo mbinu wakati nilipokuwa nasoma, sikuziona. Ni kwamba ndio sasa mumeanza kutumia pesa za CDF ipasavyo, na nakumbuka kwamba kiasi kidogo, nafikiri majuma mawili yaliyopita ama kama imeenda sana mwezi mmoja, niliona baadhi ya wajumbe wakielekea maeneo kuona jinsi ambavyo pengine mbunge mmoja anatumia fedha za CDF. Pengine ungeweza pengine kufafanua zaidi matumizi ya pesa hizo kwa sasa ikilinganishwa pengine na miaka ya awali. Kwa nini tunaona kwamba kwingine, kwa nini wengine wanahitajika kulipa na kwingine unasikia kana kwamba msilipe chochote? Ina maana kwamba kuna mbinu tofauti katika matumizi ya fedha hizo?
Nadhani kitu ambacho kinatendeka ni kwamba sasa tunaendelea kupata ujuzi zaidi ya kutumia fedha za CDF. Kitu ambacho pengine ningependa kumweleza mwananchi, fedha za CDF bursary zinachukuliwa kama development ama pesa ambazo zinatakana kuendelesha eneo bunge, development money. Na development money kwa CDF kutegemea wodi ambao uko nazo ni zaidi ya milioni 130 hadi milioni 180 kulingana na ukubwa na wingi wa watu wa eneo bunge hile. Counties ambazo unakuta kwamba sasa watu wanaambiwa msilipe zaidi ya 1,000 ama msilipe chochote, wakuta kwamba kaunti zile, eneo bunge ambao pengine umeongelea, zimetengeneza madarasa, miundo misingi zote zimetengenezwa, hawahitaji kujenga darasa hata moja. Mpaka sasa wameanza kuweka zile ambazo tunaita tiles chini. Sasa darasa zile zinakaa kama nyumba ya mtu binafsi, zimetengenezwa vizuri, hawahitaji darasa zingine. Kwa hivyo fedha zote ambazo wako nazo milioni 180, 130 zinaenda katika hali ya kulipa wanafunzi shule. Lakini kwa wale ambao wengine ambao bado kama sisi tunahitaji, bado tuna madarasa mengi sana ambayo tunahitaji kujenga. Kwa hivyo mimi lazima nitenge pesa kidogo ya basari, nitatenga pesa mingi ya kuweza kujenga miundo misingi ambayo nilikwambia tunajaribu kufanya hivyo ili tushikane haraka sana na wengine. Kwa hivyo Tunaweza kusema kwamba ni Mungu amebariki kwamba sasa nchi hii yetu tumekuwa na eneo bunge na tunashukuru Mungu, eneo bunge zote zikiwa vile kwamba sasa tuna madarasa za kutosha, tuna ua za kutosha, tuna mabweni za kutosha. Sasa itakuwa ni kwamba pesa ambayo tunazipata sasa itakuwa tu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanalipiwa. Kwa hivyo tukifika hapo wote, nchi hii itapiga hatua mingi sana. Kwa hivyo nataka kushukuru wale ambao wameanzisha mambo hayo, na ningependa kusema kwanza kongole kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro, yeye kama msimamizi wa bajeti ameanzisha mkakati kama ule na wengine wameanza kufuata. Na inakuwa hivyo kwa kawaida, kuna mtu ambaye anaanzisha, wengine wanaanza kusoma kutoka pale, lakini wale wengine wengi ambao wanatoka eneo ambao ni kame, arid and semi arid, bado wako mbali, wale ambao walifungiwa mbali kitambo. Na ndio maana nauliza serikali hii, hizi fedha za Equalization Fund, fedha ambazo zilikuwa zimetolewa ili kuwawezesha wengine kushikana haraka na wengine, zitolewe kwa haraka ili nasi pia tufike mahali ambapo mimi nitakuwa nawaambia wanafunzi katika eneo bunge langu, sasa msilipe kitu. Nikifika pale hata mimi pia nitakaa starehe, nitajua kwamba nimepiga hatua kubwa.
Naam, asante sana kwa kauli hizo mheshimiwa. Basi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki siku ya leo. Tumekuwa tukizungumzia masuala ya changamoto katika sekta ya elimu na kaunti za Bungoma, Garissa, Kajiado, Kisumu, Kwale, Machakos, Meru, Migori, Narok, Nyamira, Nyandarua na Uasin Gishu pamoja na West Pokot ni baadhi ya kaunti ambazo wanafunzi bado kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao hawajarejea shuleni, lakini utafanya hima hima katika kaunti yako wakuwe na kwenda shuleni, sio?
Kabisa.
Haya, basi mtazamaji, asante sana kwa kufika katika studio zetu hii leo.
Asante sana.
Nasema asante sana kwa kuja hii leo. Mimi naitwa Gladys Mungai, mfasiri kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Tukutana tena mwendo wa saa 10 alasiri katika taarifa zetu za Kurunzi Mashinani. Hadi panapo majaliwa, bye bye.